Hapo kwa
Mbona anajua rafiki yangu eh? Mpaka ananileta alikuwa anaelewa kila kitu. Anajua kupanda ni lazima. Mbona hizi
Sohamu, mwandishi wa habari, jinsi tunavyopanda inabidi utengeneze kitu kama hiki, alafu unailaza mbegu hivi hivi, sawa.
Ehe. Mmeanza leo ni siku ya ngapi tangu mmeanza kulima?
Tulianza lango la nafsi moja halisi, ndio tulianza kulima rasmi, ndio wakulima walianza, kwa sababu kabla ya hapo tulipata shamba kabla ya ile lango la nafsi moja halisi, lakini kila mkulima ambaye tulikuwa tunampata walikuwa wanatupiga chenga. Lile lango la nafsi moja halisi ndio rasmi shamba lilianza kulimwa, limelimwa nafsi moja halisi, ile lango la majira moja halisi, lango la saba, lango la kwanza, na leo si lango la pili, leo lango la pili, lango la akili ya Mungu. Ina maana ni malango mangapi kwani? Manne au matano. Leo lango kama la tano toka tumeanza kulima. Na ilikuwa ni pori kama unavyoona msitu kule. Ilikuwa ni pori kubwa, majani mengi, angalia jinsi unavyoona kule. Ndio jinsi lilivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kulima. Na leo ndio tumeanza kupanda kwa sababu tumeona tayari tumeshatengeneza eka mbili tayari zimeshakamilika. Tumeamua kupanda twende na mvua. Huku kulikoisha tumepanda, kule ambako wanaendelea wakishafika sehemu fulani na wenyewe tutakuwa tunaenda nao, huku wanalima, huku tunaendelea kupanda.
Kupanda mmeanza lini?
Tumeanza lango la leo. Tulianza lango la jana, lakini tulipanda sehemu kidogo kwa sababu mbegu zilikuja zimechelewa. Leo ndio tumeanza kuanzia asubuhi, mvua zote zinanyesha, zimetunyeshea, tunapanda hadi majira hii.
Mko yani mmepiga kambi, mnaishi huku tangu kilimo kianze au mnaenda na kurudi kurejea milima moto?
Tunaenda na kurudi, ila kuna mtakatifu mmoja miongoni mwetu, maana tuko wanne. Mmoja huyo alirejea lango moja tu, malango mengine yote alitafakari kwa kuwa ni utajiri kuhani wa huku Kigamboni. Malango kama matatu ametafakari kwa huyo kuhani. Lango la jana akahama kituo. Mimi nilitafakari lango moja kwa huyo kuhani, nikahama kituo. Kwa hiyo malango yote tunaenda na kurudi. Kama Lulu Nzuri huyo ndo kila siku yeye anaenda na kurudi. Yeye kila siku anaenda na kurudi.
Una yapi ya kuambia kina mama sasa kwa habari ya kilimo na kulishika neno na kulitenda neno la Mungu Baba?
Nawaambia kina mama tunaweza. Makanisa tunaweza. Si unaona jinsi tulivyofanya kazi hapa. Makanisa tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza. Yaani tunaweza kabisa, tukiamua tunaweza. Na kwa kuwa ni neno kabisa limetoka. Na tumeona Mungu akitenda, kwa sababu hatujachoka, malango yote hatujachoka. Na ile baba alivyosema kulipa gharama. Unajua tunakuja alfajiri, tunakuja asubuhi, lakini tunafika majumbani mwetu saa 4:30, saa 5. Mimi kuna lango moja nilifika saa 6. Lakini Mungu alivyo hatuchoki. Kwa kuwa Mungu hachoki na sisi hatuchoki. Ukifika una starehe asubuhi, saa nyingine unapitia madhabahuni, unasikiliza ibada kidogo, unakuja huku, wala hakuna uchovu wowote. Ijapokuwa tumeweka wakulima, lakini bado tunasaidiana nao kufyeka, kuhamisha majani ili kazi iende kwa kasi. Kukata machaka mengi tumewasaidia kuyakata. Usione vile ni sehemu kubwa tumewasaidia kukata ili kazi iende kwa kasi.
Umelima mazao gani?
Hapa sisi zao letu tunalolima ni viazi. Tunalima viazi, lakini huku matikiti yanastawi. Yaani kila zao linastawi. Ila sisi tumebase kwenye viazi. Mimi naitwa Yasmin, mwaminifu halisi. Yasmin.
Mwaminifu Baraka kutoka Mlima Waono.
Imekuwa.
Imekuwa.
Ehe, nakuona hapo. Kuhani. Hongera kwanza kwa kulima na kusubutu kulima, kulishika neno na kulitenda neno la Mungu Baba.
Imekuwa. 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 Imekuwa.
Ehe, tuambie.
Mimi naitwa Lulu Shamba Zuri. Namshukuru sana Mungu.
Sauti.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ufunuo huu wa sisi kuja kulima. Namshukuru Mungu kwa maana baada ya kuamua kuchukua hatua na kuja shamba, nimeelewa hata baba alipokuwa anasema kwa habari ya kulipa gharama. Baba anapotuambia kwa habari ya kulipa gharama, kweli tunatakiwa tukubali kulipa gharama, kwa sababu shamba unahitaji kabisa kujitoa wewe mwenyewe, unakubali kabisa kukubali kubadilisha maisha kama baba alivyokuwa amesema kwamba tukubali kubadili maisha. Mimi binafsi mambo ya shamba mimi nilikuwa nayajua sana kwa wazazi huko, kwenye wazazi wa unabii wa kuokolewa zamani. Lakini nilipokuja huku nimefurahia mazingira, nimefurahia kila kitu. Tunaweza tukanyeshewa na mvua kutoka asubuhi mpaka jioni, tunashinda saa nyingine hivyo, yani ni kazi tu, lakini kila kitu kimekuwa ni kipya, lakini kila kitu kimekuwa ni kizuri. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya uhalisia ambao tunauona hapa, Mungu mwenyewe akiwa na sisi pamoja na wale watendakazi ambao ni walimaji. Tumekuwa tukishirikiana nao vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa maana kila kitu kinaenda vizuri.
Una yapi wa kuambia wale ambao pengine ana hofu, ana wasiwasi, ana mashaka, anaogopa kusubutu?
Ndio, hakuna sababu ya kuogopa hofu wala mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote, kwa sababu kila kitu anachosema Baba lile neno lina majeshi, na Mungu akishasema kitu anakuwa amesha kuandalia hayo mazingira ya kile alichotamkia. Kwa maana wewe utakapokubali kuchukua hatua na kulitendea neno kazi, hautakutana na upinzani wowote wala vizuizi wala utelezi, bali utakutana na udhihirisho na uhalisia wa kile Mungu alichokutamkia na kukwambia ukifanye. Kwa hiyo tuache kile kituo cha kujifikiria na kutafakari, nitafanyaje, itakuwaje. Majira hii ya saba Mungu amekuja na uhalisia wake, na moyo mpya ambao Mungu amekuja nao umebeba utajiri wake, umebeba vitu vipya ambavyo Mungu amekuja navyo ndani ya majira hii. Kwa hiyo haina sababu ya kujiuliza nitafanya, ni Mungu mwenyewe anafanya. Kama sisi tumekuja huku, kama alivyosema Yaspi, hatuchoki. Tunafanya kazi lakini hatuchoki. Kweli ni mbali lakini hatuchoki. Yani kumekuwa kila kitu ni chepesi. Mimi mpaka nimeyafurahia na ninatamani kabisa niwe mkulima mkubwa.
Hapa ni maajabu. Mwezi wa tano tushangae.
Shika neno kuhani.
Tena neno kwani karibu.
Ehe, niambie unaitwa nani? Na hongera kwa kusubutu.
Imekuwa namtukuza Mungu. Mimi ni Mwanzo Maridadi, nguvu ya utajiri, kizazi cha Mungu wa majeshi, Mungu aliyoko juu ya nchi. Kwa majira hii tuko hapa shamba la Mungu Baba linalorejesha utajiri kwa uhalisia. Namtukuza Mungu kwa sababu ni majira yake, na tumeona kwamba utendaji wa shamba unathibitisha ya kwamba Mungu yuko juu ya nchi. Nasema hivyo kwa sababu kwa majira ambayo iliyokuwa majira hiyo kabla ya mwaka huu wa saba, kwa nasubiria mwezi wa tatu ndio mvua zinaanza kunyesha. Lakini mimi ikiwa kama mwenyeji nina miaka zaidi ya 4 kuishi maeneo haya, ni mtakatifu wa kituo cha Sauti ya Saba. Tulikuwa tunasubiria mwezi wa tatu wa kidunia ndio unajua kwamba kuna mvua inanyesha, lakini mwezi wa kwanza ni kusudi la Mungu baada ya kusema kwamba tuwe tukalime, na nguvu ya kulima imesharejeshwa. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu majira unakuja kuangalia eneo, wale wakulima wenyewe wa mwanzo walikataa kulima kwa sababu kwa ni kavu, hakuna mvua, yani kuwa hakuna mwelekeo wa kulima. Lakini kilichoshangaza ni kwamba mvua imenyesha na kama unavyoona pamependeza, hata rahisi kulima na kunalimika, ni pazuri, hakuna tena kikwazo cha wewe kutokulima. Lakini sasa kwa watakatifu ninachokiangalia ni kwamba kwa majira hii uteka imekuwa kwa majira hii tumeona kwamba uteka umeshageuzwa, kwamba watakatifu na majira sasa kuchukua hatua na kuanza kwenda shamba, kwa sababu ndipo tumeahidiwa kwamba kuna utajiri na kuna marejesho ya kila kitu. Kwa hiyo hapa tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko kwenye shamba lake na tunajenga hapa.
Ule uwezo wa kutajirika. Kwa hiyo katika kupanda huku tunajua kwamba tutakuja tutavuna, na katika mashamba yetu mengine pia tumeweza kufanya kazi. Kwa namtukuza Mungu kwa majira hii, kwa kuwa anathibitisha huko juu ya nchi na tunafurahi sana.
Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya mwitikio ambao watakatifu wamekubali kuja kulitenda neno. Lakini kama unavyoona hapa tuko shamba, lakini wengine wanaendelea kupanda. Huu mwitikio kwa kweli unafurahisha, na baba mwenyewe akiona hata picha hizi anafurahi kweli kweli. Lakini vile vile wengine karibuni wa kutoka mikoa yote mbalimbali, vituo mbalimbali, njoni tuendelee kulitenda neno. Kama mnavyomuona kuhani mwenzangu kutoka kituo kile cha Buguruni ya zamani, ninaye hapa. Mimi ndio kuhani mwenyeji wa maeneo haya ambayo Mungu ametuheshimu sana kufunua utajiri mahali hapa. Na sisi kwa kweli tumekubali kufanya kazi, Mungu apate heshima. Kwa hiyo hata makuhani wenzangu, najua hili jambo lazima mlifurahie kwa sababu tumepita sana, lakini majira ya kupita Mungu ameifuta sasa.
Na kila sababu kuweza kumshukuru Mungu. Mungu Baba alikuja juu ya nchi, ambaye amekuja na mtazamo mpya ambao ni halisi wa kwake mwenyewe, ambao umetuwezesha hata sisi mahali hapa Makuhani kuweza kuitendea kazi neno na kuchukua hatua kile ambacho Mungu Baba ndani ya mpaka mafuta alichokisema kwa ajili ya kuja kuchukua mashamba na kuanza kulima. Na mimi nikiwa mmoja wao makuhani wa Mungu Baba ambaye imetoka katika kituo cha Njia Takatifu Buguruni ya zamani, na watakatifu ambao wanaabudu katika kituo hicho na wenyewe wamechukua hatua, na wengine watakuja kuanzia majira moja mahali hapa halisi ili kwa ajili ya kuanza kuchukua hatua ya kulima. Na wengineo tunawaambia kwamba tunakaribisha kwenye kilimo, waje mahali hapa ili wakutane na Mungu Baba alikuja juu ya nchi kwa ajili ya uzalishaji.
Umeshawahi kulima?
Mimi sijawahi kulima, hii ndio kwa mara ya kwanza nimeanza kulima mahali hapa.
Kwa hiyo unathubutu kulishika neno.
Nimethubutu, nimechukua kushika neno kwamba asema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nimekubali ili nije kula mema ya nchi mahali hapa.
Imekuwa.
Ah, twende. Imekuwa na Shwamu naye yuko shambani analitenda neno, anachukua hatua naye anapanda.
Ehe.
Shwamu, unajua kupanda?
Namshukuru Mungu Baba, na mimi najua kupanda.
Haujageuza hiyo mbegu na wasiwasi kweli?
Sijaigeuza. Maana nimeacha huku kinani hiki huku kimetokeza juu na hii hapa.
Na yale ya maotea umeweka juu, imekuwa sasa. Hiyo ni mbegu ambayo unachukua pande, chukua na nyingine.
Imekuwa.
Imekuwa. Huyo ndio Shwamu, baada ya kutoka ofisini yuko kazini analitenda neno.
Imekuwa.
Kilimo unakipenda?
Yaani namshukuru Mungu Baba kwa kweli kwa kulishika neno na kulitenda. Ninapenda kulima kwa sababu ni neno la Mungu, na usipolitenda neno ambalo Mungu Baba analifunua madhabahuni, wewe ni mwasi.
Imekuwa. Imekuwa.
Na sitaki kuwa mwasi.
Imekuwa. Imekuwa. Kwa hiyo utachukua eka ngapi?
Namshukuru Mungu Baba.
Tukutafutie eka ngapi?
Yaani natamani hata ningepata kama eka 10 hivi. Lakini sasa kwa kuanzia kesho ndo nitajua kwamba tunachukua ngapi.
Namtukuza Mungu, karibu sana.
Imekuwa.
Tunakusubiria.
Imekuwa.
Imekuwa. Pazuri. Semeka vizuri.
Sufuria ile ikazuia moto. Tamtamu kaona chemka.
Watakatifu, tunamshukuru Mungu. Huku Kigamboni Mbutu na matikiti nayo yanakubali. Hili ni shamba la matikiti jirani, shamba lililopo matikiti tayari yamekaribia kuvunwa. Sio mchezo. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukakaribishwa uje ulime matikiti.